KG, please ongelelea kuhusu miaka ambayo watu wanaruhusiwa kusafiri na ambao watu hawaruhusiwi kusafiri ndani ya Saudi Arabia.
ندين ما يشهده قطاع غزة من اعتداء عسكري واستهداف المدنيين واستمرار انتهاكات سلطة الاحتلال الإسرائيلية للقانون الدولي الإنساني المؤكد ضرورة وقف هذه الحرب والتهجير القسري وتهيئة الظروف لعودة الاستقرار وتحقيق السلام.
Nimefanya utafiti baada ya kwamba watu wamekuja na maswali kama haya, kwa sababu a lot of people like 3 to 4 guys wamekuja kwenye comment, hata kama video haihusiani na hilo swala, lakini wamekuja wakauliza hilo swali la age limit ya mtu kusafiri ndani ya Saudi Arabia. So baada ya kufanya utafiti wangu wa masaa 2, nimekuja na hii hapa package full ambayo tutai summarize tu kwa dakika kadhaa, of which wanasema hivi: To obtain a Saudi Arabia visa, the applicant must be between the age of 18 to 60 years. However, the person must be physically fit and have the required academic and professional credential. Inamaanisha nini? Ya kwamba mtu kupata visa ya Saudi Arabia lazima akuwe na miaka 18 mpaka 60, yani kwenye 18 mpaka 60. Lakini hivyo hivyo wakaongezea na kusema kwamba kama mtu ako physical fit na ako na ile elimu ambayo inamfanya aende Saudi Arabia kunafanya ile kazi ambayo inafanya. Na kuongezea hapa, swali letu ambalo tulikuwa tulitafuta sana ni kuhusu house help, yani wafanyaji kazi wa nyumba, especially wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, kwa sababu kuna wako ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba ambao ni wanaume. Najua watu wengi hamlijui, lakini lipo. There are those people who are working inside the houses ndani ya Saudi Arabia ambao ni wanaume. So watu wafanya kazi ndani ya nyumba sio wanawake peke yake. So hili swala linaenda kwa mwanaume na mwanamke. Mwanzo, mtu ambaye anaruhusiwa kufanya kazi ndani ya Saudi Arabia, either mwanaume mwanamke, ndani ya nyumba ni lazima awe ako na miaka 23, 23 years old and above, ndio mtu anaruhusiwa kufanya kazi ndani ya nyumba. Na hii 23 years and above anaruhusiwa kufanya kazi mpaka afikishe miaka 50, 50 years. 50 years anaruhusiwa kufanya kazi ndani ya nyumba. Na hivyo basi wakasema maximum ya mtu kutoka Kenya kusafiri kuenda Saudi Arabia kufanya kazi ndani ya nyumba ni 50 years na minimum ni 23 years. Nafikiri nimeeleweka hapo. 23 years to 50 years ndio mtu anaweza akapata visa ya yeye kusafiri kwenda Saudi Arabia kufanya kazi. Lakini sasa kuna kipengele kimoja hapa cha lazima tukiangalie vizuri. Wanasema hivi: 50 years and above, 50 years and above helpers can renew till 60 years. Wakimaanisha nini? Kama ile miaka 50 imekupata ukiwa uko ndani ya kazi tayari ndani ya Saudi Arabia, unaweza ama kuna uwezekano wa wewe kurenew contract yako mpaka pale utakapofikisha miaka 60, bora uwe uko health na uko fit. Once ukifikisha miaka 60 pale sasa atakuwa sponsor wako hana budi kukwambia, mama, baba, umefanya kazi na mimi vizuri, sasa ni wakati wako wa kurudi zako nyumbani kwenda kupumzika, kwa sababu kazi umefanya vizuri na umefanya salama. So nafikiri it's well understood, kwa sababu sitaki tuonge maneno mengi tukoroge hii topic. Nitarejelea kwa ufupi. Kutoka miaka 18 mpaka miaka 60 ndio mtu anaweza akapewa visa ya kusafiri Saudi Arabia, na hii itategemea kama mtu yuko physical fit, yani mwili wake hauna shida yoyote na medication yake iko sawa, hana magonjwa yoyote ambayo yatamtatiza wakati yuko Saudi Arabia. Na hivyo basi wakasema kama anaenda fanya kazi kwenye hii miaka lazima akuwe academically required, awe yuko sawa kulingana na ile kazi ambayo yaifata, professionalism awe yuko sawa kulingana na ile kazi ambayo yaifata kule Saudi Arabia. Alafu bado akaongezea akasema kwamba yule ambaye yaenda kwa sababu ya kazi ya ndani ya nyumba ni lazima akuwe na miaka 23 kuendelea. Ndio mwaka wa chini kabisa mtu anaweza safiri Saudi Arabia kwenda fanya kazi, mwaka 23 years, na last maximum ni 50 years. Lakini huyu wa 50 years ambao ni 49 years, 49 years anaweza pata visa kutoka Kenya kwenda zake wapi? Saudi Arabia kufanya kazi ndani ya nyumba. Lakini 50 years ni lazima ikupate ukiwa wapi? Ukiwa hapo ndani ya Saudi Arabia. Na hii 50 years ikikupata ukiwa ndani ya Saudi Arabia, bado uko na uwezo wa kurenew contract for 10 good years. Urenew contract mpaka ifike 60. Once ikishafika 60 utakuwa hauna uwezo tena wa kurenew hiyo contract yako. Kwa sababu gani?
Utakuwa ushamaliza mwendo salama, urudi zako nyumbani sasa ukapumzike, kwa sababu wanasema maximum, yani ule mwaka wa mwisho wa wewe kufanya kazi ndani ya nyumba, age limit yake ni miaka 60 peke yake. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.